Watanzania wapo tayari kufa kwa sababu wamekaa kimya, wanatekwa, wanapotezwa. Hata mwenyewe umemsikiza huyo mama, mtoto wake amefuatwa ndani ya nyumba, ametekwa, amepotezwa, alafu bado mnakuja kuambia watu eti njia mbadala. Njia mbadala gani? Yaani tofauti na hilo, watoto wa mateka wa Tanzania kuachiliwa na Lissu kuachiliwa huru.
Sasa Mwita, Mwita, kaka Mwita, kaka Mwita.
Maandamano yapo tena, yapo kikatiba.
Sasa Kizibo, toka neno moja tu.
Ah, sawa, sijakataa, sijakataa.
Kizibo, toka neno moja tu hapa unaposhuka kwenye live, naomba nikuachie neno moja. Tunaingia barabarani.
Eh.
Wewe mwoga, wewe si una watoto wako, wewe ambao watoto wako wasitoke. Wewe si una watoto, ambao watoto wako mbona
Ah, mimi na watoto kwa kweli kuingia barabarani hapana.
Samahani kidogo.
pia waambiwe wasitoke.
Samahani kidogo, naomba nimuulize swali.
Hapana, mimi hapana.
Sisi tumesema hivi. Sasa sisi tumesema hivi, sisi tunatoka barabarani, chochote kile kitukute basi. No period, no discussion. Tuishamaliza.
Hamna shida kwa sababu nyie hamna watoto, hamna shida.
Eh, ni hivyo.
Samahani Kizibo.
Wewe shukrani, wewe nenda. Nenda. Babu. Wewe enda huko. Tunaenda kuandamana. Omba kijana kijingo natuleta. Na saba saba tupo barabarani. Tunawashawishi watu ingie mtaa.
Mshenzi sana, dada mshenzi sana, kanikera sana.
Unajua ni kwa vile huyu dada ajui mate. Unaona, mfano mimi naongelea tu sehemu natoka upande wa Sirari, kijiji kimoja kuna vijana zaidi ya vijana 20 wenye tukitaja hapa majina sio ni wale wa kubahatisha, wanatekwa tu kwa wiki moja vu, wengine wanapigwa marisasi. Alafu hapo uje kuambiwa Tanzania hao wananchi wa Sirari kwa wasiandamane kudai kujua watoto wao wako wapi. Kama kijiji kasenta kamoja tu kadogo, vijana zaidi ya 20 hatuna. Sasa watakaaje kimya? Inauma bana, inauma. Acha kabisa watu wasaje kupakwa Tanzania mafuta kwenye mgongo wa chupa.
Na hapo sawa. Yaani tunaingia barabarani tarehe 7. Yaani hilo halipingiki. Yaani kama mambo yetu yale ambayo tunayotaka mezani hajatimizwa, tutaingia barabarani. Hilo liweko wazi. Yaani tumtakufa, sio mtafanya. Mbona mnatuwekeaga vifo mbele? Kwa mnajijua nyinyi ni watekaji. Nyinyi ndio wauaji kwa sababu anaenda kutuua ni nani? Kwa kosa lipi? Kwa kosa gani ambayo tumekosa tunaenda kuuawa? Hapo ndipo nashindwa kuelewa mimi. Hapo ndipo naposhindwa. Kwa nini tunauawa? Tumekosea nini? Kosa letu lipo wapi? Eh? Tunaingia barabarani kwa amani, tunadai haki yetu, tunadai katiba mpya, tunadai tume huru ya uchaguzi, tunadai utekaji uishe, ndugu zetu wapate haki zao. Why are you taking us? Ah, Farida malizia. Farida kama upo. Okay, Magire malizia Magire. Okay, Farida malizia.
Ndio tunasema hatuko tayari kuachia nchi watu wasiojulikana. Habari ndio hiyo. Tarehe 7 tunatakiwa kutoka wote, na hakuna kubishana kwamba eti huyu sijui kuna sababu gani, hiyo haifai na si sauti ya ukumbi. Tarehe 7 lazima kutoka jamani, tarehe 7 tutoke. Hakuna katiba mpya, haipo. Hii nchi ya machawa, hatuko tayari kuwaachia machawa na watu wasiojulikana, hatuko tayari. Samia ashachemka, kazi kashashindwa. Nishamaliza jamani.
Mimi naomba kuchangia.
Karibu Magire.
Hao watu wanaokaa visiwani huko Zanzibari, Pemba, Unguja wasichangie chochote, hawana uchungu na nchi ya Tanzania kabisa kabisa, hawajui chochote, unaona. Lakini pia msiruhusu watu kuongea mambo ya kipuuzipuuzi. Yaani mtu anaongea hoja eti kwamba utekaji, anafurahia utekaji. Mimi sifurahii utekaji. Unaona, maandamano, mi nasema kama maandamano yatakuwa ni salama na yenye haki, watu waandamane. Unaona, lakini maandamano ya vurugu watu wasipime kabisa. Unaona, kwa sababu viongozi wakiona watu wanafanya vurugu kwenye maandamano watasema "Ah, hao ndo wahaini na kila kitu", lakini sidhani kama kuna mhaini Tanzania. Kwanza Tanzania haina sifa ya kuwa mhaini hata siku moja. Na hii kadhia imeanza huyu mama alipokuja kuwa rais, tena sio rais, kiongozi ambaye amejipa madaraka. Si kweli, hauwezi kuongoza vijana sasa hivi wana elimu, wana akili, unaona.
Hili ni tatizo kubwa sana yani.
Mimi nimemaliza form 4, nimemaliza form 4 2021.
Watanzania kubishana bishana, hawabishani hata siku moja.
Nina miaka 24 sasa hivi, sina hata ajira na nimefaulu na nimefanya kila kitu, sina hata ajira, huwezi amini.
Vipi tena, mbona mtandao unakwama ama hatutaptap?
Sina hata ajira, unaona, nahangaika.
Mbona mtandao unakwama jamani?
Ndugu yangu kashutiwa, lakini mimi nilikuwa nasema vipi, kama watu wanatoka watoke, tutoke, tutoke, lakini sio kwamba mtu kusema anafurahia mauaji eti sababu za kutoka hivi.
Vipi hivi tunapatana kweli?
Kila siku watu hivi Trump kila siku wanafungua live hapo unasema watu watoke kwa sababu hizi na hizi, kila mtu anajua, si ndio? Na kila mtu anaelewa, ushanifahamu? Mtu anakupusha yani uzungumze kauli ambazo ni chafu. Mtu yuko Zanzibar huko haelewi chochote, unaona, haelewi chochote. Watanzania wapitia shida, Watanzania ngapi hawana ajira? Watu sasa hivi wanajiuza, yani imekuwa kama kujiuza ndo ajira, akati kumbe kujiuza ni mtu kupenda. Ajira ya mtu anajiuza, anaona atumie uchi wake, mimi nipate 2,000 3,000 hivi. Ni kweli? Nchi inakuwa kama imelaaniwa? Ni kweli? Si kweli, si kweli,
Sio kweli. Mtu yani akajiuze ndo aendeshe maisha.
si kweli. Huyo Redina alopanda hapa, huyo Redina malaya huyo, huyo Redina alopanda hapa akashuka.
Hii nchi vipi? Tangu mwaka 61 tumepata uhuru.
Redina yuko huko Ulaya kwake amekaa, hata yeye kukaa tu huko analipwa. Tanzania ukae hivi ulipwe kama hujafa, eh? Wasituletee upuuzi, wasituletee upuuzi. Wazanzibari, mnataka haki gani?
Hatuko tayari kuwaachia machawa wa nchi, hatuko tayari kama wananchi.
Mnataka
Mimi naongea kama mwananchi, siko tayari.
mimi, ngoja niongee vizuri. Kesi ya Lissu isikilizwe, kama ana makosa atahukumiwa kutokana na makosa yake, kama hana makosa aachiliwe. Ushanifahamu eh? Haya, katiba tuletewe katiba mpya, tuletewe katiba mpya. Yaani hiyo ni lazima, sio kwamba ni ombi, ni mpya.
Lissu hana makosa, hana makosa Lissu.
Lakini mambo ya maandamanaji, yani uandamanaji, kwa mfano labda mimi nilikuwa nataka nipewe ushauri, mimi nataka nipewe
Yaani sasa hivi hii nchi ni ya kidikteta kwa mtindo mmoja, yaani kwa ujumla nchi hii ni ya kidikteta jamani, mnatakiwa muelewe hivyo.
nisikilize Farida, Farida, naomba nizungumze kidogo.
Hii nchi mtu akiamua kuchinjwa yoyote basi hivyo anachinjwa.
Mambo kuandamana, unasikia?
Sasa hatuko tayari kwa maisha ya hivyo.
Kuandamana, nisikilize, kuandamana ni haki, ipo kabisa kisheria na kikatiba maandamano, na nchi nyingi zinaandamana duniani. Kama viongozi hawafati haki, kuna kitu hakiko sawa, watu wanaandamana, lakini kuna ustaarabu, utaratibu. Kwa mfano, mnaweza kutuma barua kwa, yani nyewe wapeni tu taarifa, sisi tunaandika barua Trump, andikeni barua send, sisi tunaandamana tarehe fulani, unaona. Lakini kwamba tukishtukiza tu hivi tunaandamana, watasema wamevuruga utaratibu wa nchi, wataanza tena kushuti. Sasa kushuti pia tutapoteza watu. Ndio maana mimi nilikuwa nasema maandamano ya Sabasaba sawa, tutatoka, lakini sasa unakuta yani kuna watu wengine wako na hatia, wengine wanafanya nani biashara zao. Mimi kwa mfano kaka yangu alishutiwa, alikuwa anafanya kazi, unaona, alikuwa kazini akashutiwa kabisa. Ushahidi ninao kabisa na evidence zipo, unaona, lakini siwezi kusema kwa sababu gani alikuwa na hatia, alikuwa tu kwenye shughuli zake, unaona. Huyu mama ametunyonya sana, Mama Samia. Mimi siwezi kusema uongo, natamani hata kulia nipasuke. Na huyu mdada mimi ni
Sikiliza we dada, sikiliza, unasikia hayo maandamano unayosema tuandike barua, sijui tuombe ruhusa ya kuandamana.
nakusikiliza.
Taarifa hiyo serikali wanayo siku nyingi. Kila tunapoongea tarehe 7, tarehe 7, wao hawajui. Hata kama mtu atafanya biashara siku hiyo, sikiliza,
Ah, mimi nilikuwa nadhani hivi hawana taarifa. Kama taarifa wanayo, tutoke, tutoke.
taarifa wanayo,
Na watu wasije kuwakatisha tamaa, watu utekaji.
taarifa ipo. Ndio maana tunasema tunatakiwa tushirikiane, kila mtu taarifa anayo.
Mimi kuna watu wametekwa. Unasikia Trump? Mimi kuna watu wametekwa. Nilienda sehemu moja mwaka jana, ilikuwa huko Ramadi. Kuna mbaba mimi ametekwa, huyo mbaba yani mke wake ndo katoka kujifungua jana, kaja kutekwa na mapolisi. Anakuja kuulizwa, nyie ni akina nani? Sisi ni mapolisi. Mnatokea wapi? Tunatokea sijui Kenya, na wamevaa jezi nani nini zile mavazi ya kijeshi ya Tanzania. Unaona, wakamteka mpaka leo yule baba hajulikani alipo, sijui ameshakufa wala vipi. Watekaji mimi nimeshuhudia watu wametekwa mara mbili na wafahamu mimi. Unaona, nchi haina ajira, wanawake wanajiuza kwa wanaume, eh? Hamna ajira, uongo uongo. Watu wanakula mlo mmoja kaa kuku.
Sikiliza dada, habari hizo tunazo, tunazijua sana.
Usipoenda
Tanzania imeanza muda mwingi sana, na kama uhuru tulishapewa siku nyingi. Hatufai kuishi maisha hayo, hatufai kabisa.
Wao ndo wanaleta ubaguzi, mara Tanzania mara bara, mara Tanzania mara Zanzibari.
Lakini sasa hivi tumeshachoka.
Watu wanateseka kibao. Nimekaa Zanzibari nimebaguliwa. Kuna mkaka mmoja alinitukana eti wewe ni wakuja siku moja, nikamwambia wewe unakuja hapa unatumia wifi yangu ya bure, alafu unaniita mimi ni wakuja. Nikamzimia wifi, nikamwambia toka hapa, akaondoka. Akarudi siku ya tatu hata ananiambia dada, nisamee, naomba nitumie wifi. Nikamwambia huwezi kuwa unanifanyia hivi, eti wewe ni wakuja tu kwa sababu nimekwambia acha kupiga kelele. Unatumia wifi yangu afu unakuja kuniambia sijui vipi. Si kweli. Zanzibar wana ubaguzi sana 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 sana. Unaona? Huo muungano wenyewe hatujulikani ni yani ulifanya fanyaje mpaka ukawa muungano. Kwa hiyo mimi naona tu yani hata sijui nisemeje, basi tu. Basi, yani Tanzania tuna tatizo kubwa sana
Kikubwa tusibishane, kikubwa tusibishane, tunatakiwa tuongee lugha moja.
sana.
Tarehe 7 tunatoka kwa pamoja. Kikubwa ndio hicho, huo ndio ushindi, ndio sauti ya ushindi. Lakini ya kusema oh, sijui vipi vipi, sijui vipi vipi, sio hivyo.
Na hakuna kitu kinaniumiza kama mwanamke kukandamiza. Yani mwanamke anapata power eti anasema eti utekaji, eti lazima serikali na mkono mrefu. Huyo mama huyo dada aloshuka hapa, sijui ni mdada sijui ni mama, hajatumia busara na hajawahi kufanyiwa kupata maafa na mahadhi yoyote. Mungu mwenyewe Ibrahimu alipokuwa anataka kumtoa mwanae, kumtoa kafara, akamwambia usimtoe mwanao pekee. Anakichukia kitendo cha mauaji, sembuse wanadamu kuuliwa kiholela. Eh? Akamwambia chukua kondoo mchinje, mtoe kafara, sembuse mwanadamu. Na wameuliwa wanadamu zaidi ya ngapi? 10,000. Si kweli jamani, mi naona hamna, Tanzania haiko sawa, haipo. Tunacheza pungufu kabisa, na viongozi ni vilaza. Kama Paul Makonda simuelewi, huyo waziri mkuu ndo sijui, yani sijui anafanya kazi gani ndo yani
Rudia tena ya mwisho tu, waziri nani?
huyo waziri mkuu
Sawa, sio waziri mkundu.
ase. Mnisamee jamani, mimi sielewi kinachoendelea Tanzania.
Zungumza sana wananchi, sasa hivi tumechoka. Sisi hatuongei kama wanachadema, sisi tunaongea kama wananchi. Tumechoka na serikali hii ya watekaji, tumeichoka. Kama wanatusikia watusikie vizuri tu, wajirekebishe huko. Tarehe 7 tunatoka, yaani tena wawe wapole. Tarehe 7 tunatoka kudai haki yetu. Ndugu zetu wako wapi? Chaula yule mimi, Chaula yule mimi.
Ila kweli jamani,
Chaula mimi ni babangu mdogo, sijui mpaka leo yuko wapi. Unafikiri naumiaje?
nani huyo?
Chaula yule aliyochana picha ya rais yule kaka yuko wapi? Nani anajua? Mimi ndio ndugu yake, niko hapa nalia tu kila siku eh?
Babako mdogo. Wewe ni ndugu yake?
Ndugu yangu ndio Chaula, ndugu yangu mpaka leo nalia, hatujui kwa sababu yuko tu.
Ndiye aliyechoma picha ya Samia. Ndiye aliyechoma picha ya Samia.
Aliochoma picha ya Samia yuko wapi? Aloichana yule yuko wapi? Alafu leo mimi nasema eti maandamano sijui nini, lazima tutoke, lazima tutoke. Mimi sijakubali, roho yangu haiko tayari, siko tayari.
Sasa pole sana dadangu, pole sana. Da.
Hii serikali ya watekaji ya watu wasiojulikana, mimi siko tayari iendelee kubaki.
See.
Mimi nimechoka kulia.
Da, yule kijana alikuwa ameshaachiliwa jamaa, yule kijana alikuwa ameachiliwa mahakamani au yupo huru. Wakaenda kumfuata kumuua.
Mpaka Watanzania wakamchangia pesa ya kumwekea dhamana, bado anarudi kuja kumpoteza mtoto wa watu.
Yaani bado yaani kama mahakama ingejua tu ingemfunga baba mtoto wa watu akae tu pale jamani. Yaani
Yaani babu sasa hivi anateseka, tunafanya kumchangia tu pesa. Yule kijana alikuwa na biashara zake. Eh? Hebu niambie kwanza, yaani
ila kuna mambo yanatia hasira kwa nchi. Yaani afu mtu asiandamane kweli, mtu asiandamane.
ndio maana nakwambia tunatakiwa kuongea lugha moja na sio kubishana bishana na kutoa sababu zisizokuwa na za msingi, zisizokuwa za maana.
Yaani kweli tusiandamane.
Oh, serikali tuipe muda, tuwape muda. Hakuna muda, ushaisha. Samia amepewa muda tangu Magufuli amefariki. Kuna nini? Watu ndio wanazidi kutekwa zaidi ya 200. Eh? Hivi kati ya watu zaidi 200 sisi tumekaa hapa, hakuna hata mtu ndugu yake aliyotekwa kati ya hao watu wote hao, hamna mtu anayeumia.
Unajua Farida, unajua kile kitu ambacho hawa wana CCM wanajaribu kutoa watu kwa reli hawajui kuwa Samia si kwamba ati ndo anaanza kazi. Sasa hivi Samia huu ni mwaka wake wa 10 na nadhani wa 11 akiwa madarakani. Mkumbuke ni mtu ameingia na Magufuli akiwa makamu wa rais. Ndio huyu Magufuli kaondoka kakalia kiti, so ni mtu anaijua system mwanzo mwisho. Kwa hivyo sisi, huyu mama hana nia njema hasa na Watanganyika. Huo ndo ukweli.
Kweli, kweli kabisa.
Huyu mama hata huu muungano wa huyu dada alikuwa anasema eti wa nani wa Zanzibar wanapagua wa bara. Huu muungano ni muungano wa Zanzibar kuja kunyonya mali ya Tanganyika, lakini mbara akienda Zanzibar anapaguliwa. Unaona? Yaani hii tusidanganyane, yaani kabisa hapa bila maandamano hakuna haki itakayopatikana Tanganyika. Kwa hivyo maandamano ndo dawa.
Ni kweli kabisa.
Watanzania ni wengi wamepoteza.
Sababu watu wamepita muda mwingi sana, watu wasiojulikana, watu wasiojulikana, serikali inashindwa kuwakamata.
Haya, Afri, pole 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 pole, kakosea nini? Pole pole. Naona Farida, Polepole ni mtu aliyekuwa anatumia tu busara kwa kauli nzuri, kwa kuionyesha Tanzania njia ya kuongoza taifa, kuweza kuongoza wananchi, njia inaweza leta amani, kwa sababu alikuwa anawafungua macho, wamemteka.
Trump, kuna mjinga hapa ametutukana Wasenge nyie, mwambie Msenge baba yake ashushe chini. Unajua yeye naye anasubiria kutekwa, huyu anayetutukana sisi kwamba Wasenge, mshushe chini. Maana kuna watu wajinga sana hii nchi. Ni kubishana bishana tu, ujuaji ni mwingi, watu wanalalamika, wanauawa, mtu hataki kujua. Mahospitalini hakuna dawa, mtu hataki kujua. Watu wana maiti zinazuiliwa hospitalini, watu hataki kujua hicho kitu wao, ili mradi kwamba unajua ujinga wa Tanzania. Anapiga mahesabu kwamba eti kwa sababu yeye anakula milo mitatu, ana uhakika huu, shida imekwisha. Hataki kujua ndugu yake, hataki kujua jirani yake yukoje, hiyo hataki kujua, hataki kumpambania ndugu yake, jirani yake, hataki, yani hataki. Sasa tunaishi vipi hii nchi? Nchi inakuwa ya machao eh? Mimi watoto wangu wanakula milo mitatu, basi namshukuru Mungu, haya mengine yote namwachia Mungu. Wewe hivi una akili timamu eh?
Farida, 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 ukitaka kujua Tanzania ina wasenge wengi, nataka umsikize huyu jamaa aliyopo kichwani kwako hapo, usikie upuzi anaoongea.
Eh? Akiongea ujinga atakia ashushwe.
Sasa tumpatie tu nafasi Trump, mkaribishe huyu jamaa uliyempandisha hapo.
Oya, karibu karibu Kalefu, si Kalefu, karibu Kalefu, Kalefu 50.
Unajua, so jamaa ameandika message nyingi sana hapa chini tu, ni vile tu nilikuwa nazipuuza. Sasa nipo pandisha hapa nikamwambia msikize, ndo msikize pumba zake.
Amekimbia, amekimbia.
Aendelea Farida.
Kuna wajinga wanakuja hapa wanatutukana tukana tunapokuwa tunatoa mawazo yetu, washushe chini wao wanaotuma message.
Ya hivyo. Unanielewa Peace? Hamna mtu ambaye alishawahi kumtuma mtu kwenda kuchoma vitu. Kwa nini hasira za wanadamu, hasira za Watanzania zinajaa? Hmm? Unajua kwa sababu gani Watanzania wana hasira? Okay, mfano nikikuuliza wewe Peace, mradi wa mabasi Dar es Salaam, ile nani mwendo kasi, ule mradi umefanikiwa au haujafanikiwa? Tuongee tu yani friendly. Unijibu, ule mradi umefanikiwa au hujafanikiwa? Sikubloku. Hebu nijibu, ule mradi umefanikiwa au haujafanikiwa? Peace, sijui ni mwanamke sijui ni mwanaume. Peace, hebu nijibu, nijibu tu, sijui ni nani hata. Basiri ni aje? Peace, nijibu, mradi wa Dar es Salaam umefanikiwa au haujafanikiwa? Hmm? Niandikie hapo chini, uliandika hapo chini. Mradi wa Dar es Salaam, mradi wa mabasi umefanikiwa au haujafanikiwa? Au uniambie Dar es Salaam jamu ipo au haipo mpaka leo? Hujafanikiwa. Okay, Peace, unadhani kwa nini haujafanikiwa? Na kwa nini mradi huo haujafanikiwa na bado wamestiki hapo hapo, wanaleta mabasi hayo hayo, wanaleta hiyo hiyo tena? Unadhani kuna sababu gani behind? Peace. Hmm? Peace, nijibu tu. Kwa nini mradi huo hujafanikiwa na bado watu Wanaleta mradi huo huo, wanapeana tenda hizo hizo, kama sio kupigaje? Kwa sababu mradi kama Pisa hujafanikiwa, tunaangalia alternative nyingine, si ndio? Eh? Mradi kama hujafanikiwa unapaswa kuangalia alternative nyingine, kwa sababu mwaka wa kwanza, wa pili, miaka 7, 8 bado tunapambana kwenye mabasi hayo hayo, na bado jamu bado hazijawahi kupungua. Kuna tatizo, kuna tatizo, there is problem somewhere. Lazima tukubaliane kwa hoja, lazima tukubaliane. Nitakujibu kwa nini watu walichoma. Why watu wamechoma? Peace. Kwa nini watu wamechoma? Kwa sababu hata vitu ambavyo wako navyo haviwasaidii chochote. Hmm? Haviwasaidii chochote Peace. Haviwasaidii chochote na issue nyingine Peace ni kwa sababu watu wamelenga nani wamelenga self interest. Get? Watu wamelenga self interest, sijui ni dada sijui ni kaka. Eh? Watu wanalenga self interest, ndio maana hata kumpigania Mtanzania ni ngumu. So kuchoma ndio suluhu. Okay. Peace, nikuulize. Zo, mimi sijawahi kumwambia mtu yeyote, sijawahi kumwambia mtu yeyote aende akachome vitu. Ni hasira za wananchi. Hasira ya wananchi inapowaka inapelekea watu kufanya maamuzi, kwa sababu mimi niko against na mtu ambaye ataenda kudhuru biashara za wananchi wenzake, lakini kitu kama mwendokasi, mimi nakupa sababu kwa nini walichoma. Cha kwanza haziwasaidii chochote, na hivyo vyote vimetoka kwenye kodi zao, umenielewa? Okay, mtu anaenda kuchoma ofisi ya serikali, anachoma ofisi ya serikali, zile ni kodi zetu. Kwa nini watu hawafanyi kwa nini watu hawa face accountability? Yani kwa nini watu hawawi responsible na wananchi? Kwa hiyo saa nyingine Pisi, sijui ni mwanamke mwanaume, ila utafahamu kabisa kwamba kitu kinaitwa maandamano, wananchi wanafanya maandamano ni kwa ajili ya kupaza sauti, ambacho maandamano sio ya Afrika ndo wameanza. By the way, maandamano waasisi ni wazungu. Umeangalia Paraguay walifanya maandamano, wakulima walitoka na matrekta, umeelewa? Walitoka mjini ambako trekta haziruhusiwi kupita mjini, wametoka wameenda kuharibu kila kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajatimiziwa mambo yao. Kwa hiyo sauti za wananchi zikibezwa, kinachotokea ni hasira. Kwa hiyo mimi siungi mkono, lakini naelewa hasira inapo take place, nini kinatokea. Sawa Pisi? Mimi siungi mkono watu kuchoma vitu wala kuharibu rasilimali za taifa ambazo ni kodi zetu, ambazo ni nguvu zetu, lakini ninaelewa ni kwa nini wanafanya hivyo pale ambapo sauti zinabezwa. Kitu pekee ambacho kinaweza kafanyika ni kujipooza, eh? Kwa nini washauri wasichome? Mimi sijawahi kushauri mtu achome Pisi, kitu ambacho uelewe. Sijawahi kushauri mtu achome, ila pale ambapo hasira inawaka Pisi, okay, wewe unaniambia kwa nini usishauri wasichome? Okay, na mimi nitakwambia kwa nini usishauri viongozi wasikilize malalamiko ya wananchi? Eh mama, kwanza uniambie kwanza ni mwanamke mwanaume, ili nijue kabisa na muadresi mtu wa namna gani. Let's talk friendly, let's talk friendly. Kwa sababu wakati mnakuja mnasema wanaharakati wamefanya hivi na hivi na hivi na hivi, no, mnakosea na saa nyingine mnajua kabisa mnaongea uongo, sio kwamba wanaharakati wana self interest. Sijui kama kuna watu wana self interest. Mfano kama mimi I got nothing to put, to, I mean to lose kwenye hii kitu au I got nothing to earn kwenye harakati. Kitu ambacho kiko kwenye moyo wangu mimi ni taifa langu. Mimi naipenda Tanzania, peace, sikwambie mtu yeyote. Mimi I love my damn country. Naelewa? Okay. Kuna kitu fulani ambacho mnakizungumza sana. Mfano Peace. Ulishasikiaga rais amezungumzia habari za watu kutekwa? Eh? Watu wamekufa. Ushazungumzaga, ushasikia amekuja kwenye podium na kuzungumza hicho kitu? Nyinyi mnachoangalia tu ni kitu ambacho kimetokea, hasira ya wananchi imefanyaje? Kwa sababu by the way, watu waliochoma vitu wale wenye hasira kali, na kitu ambacho mimi nakielewa ni kwa nini walifanya hivyo, hawakutoka ni Watanzania wale. Nikisema Watanzania namaanisha kama ni Chadema, kama ni CCM, kama ni ambao hawana vyama kama mimi, wale ni Watanzania.
Kwa nini tusisikilize kelele za wananchi? Why tusisikilize wanataka nini? Kwa sababu kikatiba tunaruhusiwa kuandamana. Kwa nini mpotoshe kwamba maandamano ni nani, ni kitu kibaya? Kwa nini mpotoshe kwamba maandamano ni kitu kibaya? Eti Peace. Kwani yani point yangu ni hiyo tu. Kwa nini nyinyi mnapotosha kwamba maandamano ni kitu kibaya na kati sheria ipo? Katiba ibara ya 20 inaongea vizuri watu waandamane. Unafikiri ni kwa nini watu wana demand maandamano? Mimi nakuuliza, wewe unafikiri kwa nini watu wanaandamana? Just talk friendly. Yani leo mimi siko na violence. Siko na violence. Nakuaga na violence kwa sababu mnaongeaga upuuzi na mnafahamu kabisa mnaongea upuuzi. Mnaongea kwa miemko. Man, we are fighting for our country kwa sababu tuna familia. Ni sehemu ambayo tumezikwa vitovu vyetu. Tuungane, tushauri serikali, sio kuchoma. Nisikilize. Tuungane kuambia, kushauri serikali kusikiliza kilio cha wananchi ili wasichome. Hiyo ndo pointi kubwa. Sawa Peace. I love you. Tuungane kushauri serikali isikilize kilio cha wananchi ili wasichome. Nafikiri that's the best answer. Usishikilie tu kwamba wamechoma. Sawa? Usishikilie tu hivyo tu. Kwa nini watu wanachoma? Kwa nini hamwangalii sosi, hamwangalii hicho kiini, kwa nini wanachoma? Kwa nini hamwangalii hiyo sosi? Peace, nakuuliza wewe, kwa nini uangalie hiyo sosi kwanza hiyo sosi, kwa nini watu wanachoma? Kwa nini tusijibu swali kwa nini watu wanachoma kwanza kabla ya kuhukumu matokeo? Mimi Peace nikwambie. Mimi Peace kwanza jitanabaisha, wewe ni mwanamke mwanaume. Mimi Peace nikwambie. Mimi Nuru Vazi. Jina langu naitwa Nuru Vazi. Sina kitu ambacho ninakipata kwenye harakati. Zaidi sana nimeweka maisha yangu hatarini. Mimi nafanya harakati kwa moyo mmoja na ninapenda sana kitu ninachokifanya. You understand? Na mimi nitakuwa mtu wa mwisho kusaliti harakati. Nitakuwa ni mtu wa mwisho kama watatokea wanaharakati ambao wanasaliti. Ninajua kuna wanaharakati mchwara, lakini naongelea wanaharakati halisi. Kama watatokea wanaharakati ambao watasema mimi naachana na hizi mambo kwa sababu Watanzania wamenyamaza, mimi nitakuwa ni wa mwisho kutoka kwenye hizo harakati. Nitakuwa wa mwisho kutoka kwenye hizo. Nitatoka, nitakuwa wa mwisho. Nitakuwa wa mwisho. Ndio maana mimi na nyinyi tunabishana hapo tu. Tunakinzana hapo tu. Tunashindana hapo tu kwa sababu hamna point. Kwa nini mnahukumu matokeo ya kitu na kwa nini hamtaki kujibu hoja, hamtaki kujibu sababu ya kwa nini kilifanyika? Let's talk about it. Very, I mean in a friendly way. Let's talk about it. Kwa nini nyinyi mnahukumu matokeo ya kitu? Kwa nini hamuhukumu kwa nini kilitokea? Kwa nini hamwazi hicho kitu?
Yo bro, what's up?
Uko vizuri? Eh, karibu.
Nakuaje?
Mbaya inakuwa mbaya bro, kwa sababu taifa limeyumba, ila mimi niko sawa.
Mi pia niko sawa. Sasa mimi bwana, mimi naamini let's say mimi imani yangu ni kitu tofauti na vijana wengi wa rika langu wanavyoamini, lakini mimi so far naamini hii nchi tunaweza tukaikomboa vijana in a different way, kwa sababu sisi tumelelewa, sijui niseme tumelelewa kidiplomasia zaidi kuliko violence, kwa sababu hata violence zenyewe hatuzijui.
Yeah.
Yaani hata kama tukisema tufanye violence tunakurupuka, tunaishia yani hata lile lengo linakuwa halitimii. That's why all the time mimi toka mwanzo, toka haya mambo yanaanza, before hata ile tarehe 29, nakumbuka nilikuwa napandaga kwenye live za kina Jaiva, nikawa nawaambia watu, guys, mimi naunga mkono watu kuandamana, lakini so far watu mnaoandamana, mbona kuna wenzenu wanataka kwenda kufanya uharibifu? Yani I know kwamba reaction ya serikali
Peace, Peace, my brother, Peace, Peace, nisikilize. Tutarudi kwenye pointi pale pale, my brother.
Mtanzania mwenzangu, tutarudi kwenye pointi ile ile. Kwa nini ni wepesi sana kuhukumu matokeo ya hasira, na kwa nini tusilete judgment kwa nini ile hasira haikufanywa, haikutafutiwa utatuzi ili isitokee ile hasira? Point yangu iko hapo tu, unaelewa?
Sasa naomba nikujibu.
Tunarudi hivi, mind you, mind you, narudi kwenye mind you, ngoja kwanza, mind you, mimi siungani na uharibifu, sio, unanisikia?
Naomba nikujibu. Naomba nikujibu.
Lakini mimi siwezi kuresisti hasira ambayo imeleta uharibifu ambayo imesababishwa na kuto kusikilizwa kwa kile chanzo cha hasira. Point yangu ndio iko hapo tu, sio, unanisikia?
Sawa, mimi hiyo point yako naielewa, lakini mimi nadhani wewe ndio point yangu mimi hauelewi, kwa sababu ninarudia tena nasema kwamba mimi yani ukija ukiwa unazungumza na mimi usisi kwamba mimi ni mtu ambaye sisapoti maandamano, kwamba maandamano yanaruhusiwa kwenye nchi lakini mimi sisapoti. Mimi maandamano na support, lakini maandamano yale ambayo yameruhusiwa kikatiba. Naomba nimalize kuzungumza, nipe kama dakika 2 au 3. Sasa tunapozungumzia maandamano ya tarehe 29, mimi mwenyewe nilikuwa nayaunga mkono kabla watu hawajatoka.
Nakupa dakika 3.
Nikawa nawaambia jamani, mnao ambao mko willing kwenda kuandamana, tunaomba mkatuwakilishe vizuri. Lakini tukawa tunatoa maelekezo, yani tukawa tunatoa fundisho jinsi gani watu wakaandamane. Mimi na kina Abu Suheil na kina Jaiva kwenye live ambayo tulikuwa tunapanda. Lakini at the end of the day tukawa tunakuja kusikia kwamba kuna watu ambao wewe unasema wewe mwenyewe huwaungi mkono, ambao walikuwa wanahamasishana kwenda kufanya uharibifu.
No, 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 usiweke. Mimi niko makini sana kwenye kuongea, Peace. Sijasema siwaungi mkono. Mimi siungi,
Unamuunga mkono anayefanya uharibifu.
nisikilize basi. Sikiliza statement yangu vizuri. Alafu hatutabishana kwa nani, hatutabishana kama watoto. Ukinielewa vizuri hatutabishana kama watoto. Tenda kwenye fact. Niliongea mwanzoni nikasema hivi, kwa nini watu wanatoka kwenye maandamano, Peace? Labda nikuulize, twende taratibu ili tusiende kwa miemko. Kwa nini watu wanataka maandamano?
Sawa.
That's number one. Nijibu hilo swali. We are just talking friendly brothers.
Watu wanataka maandamano kwa
Okay, watu kwa sababu gani?
Umeniuliza? Ndo najibu.
Eh.
Watu wanataka maandamano kwa sababu kuna vitu wanavitakia mabadiliko lakini wanaona havibadiliki.
Okay. Majibu ya maandamano yalishawahi kujibiwa?
Majibu ya maandamano hayajawahi kujibiwa.
Unadhani kwa nini watu wanapata hasira? Okay, nani, okay, nani, okay, Peace, Peace, ulishawahi kupata hasira kwenye maisha yako? Ulishawahi kusikia hasira, yani hasira?
Yaani mimi nilikuwa nasubiri uniulize hilo swali. Nilikuwa nasubiri uniulize hilo swali. Mimi nishawahi kupata hasira na ninapata hasira kila siku. Yaani hivi ninavyokuambia niko barabarani naendesha, lakini naona kero ya hawa matrafiki wenye njaa. Umenielewa? Naona kero za hawa watu ambao anahisi anaendesha gari la serikali, kwa hiyo anaweza akafanya uamuzi wote barabarani. Yaani hivi vitu ninaviona. Na tena nina hasira, nasikia hasira. Lakini at the end of the day nakumbuka kwamba hasira ni hasara. Tunakumbushwa kila siku usifanye maamuzi ukiwa una hasira. Sasa mimi ambacho mimi ninakiprefer a way ambayo nataka mimi kuyaendea matatizo yangu, sio ile nani reaction ambayo itatokana na hasira.
Peace, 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 Peace my brother. Yeah.
Ndio maana siku zote tunaambizana hasira hasara. Zuia hasira zako, fanya vitu ukiwa umeshatulia, utakuwa una busara, utafanya mambo kwa busara, lakini usifanye mambo kwa hasira. Sasa mimi na wewe tunakubaliana kwenye sehemu moja kwamba hatuungi mkono uharibifu wa vitu Tanzania kwa sababu tunairudisha Tanzania nyuma.
Sasa tutarudi Peace kaka. Peace my brother.
Hapo mimi nakuunga mkono.
Ndiyo, ni kweli, mimi siungi mkono hicho kitu Peace, lakini tutarudi pale pale. Kwa nini hasira za wananchi zinakuwa juu na zimeshindwa kujibiwa? Kwa sababu Comforter anaweza akazuia hizo hasira, si ndio? Anaweza akazuia. Kwa nini haya maswali? Kwa nini haya maswali? Kwa nini hayajibiwi? Swali langu ndio hilo. Kwa nini tunahukumu hizi hasira za wananchi? Kwa nini tusiende kwenye msingi brother? Sijui kwa nini tusiende kwenye msingi? Ndio maana nikarudi pale pale kwamba mimi siungi hicho kitendo, lakini ninaelewa hasira ya mtu ambaye ameomba kujibiwa swali lake kwa muda mrefu, anakebehiwa, lakini ananyimwa haki ya kuandamana.
Mimi nakuelewa.
Sijui unanielewa. Kitu kingine ambacho nitakuwa uelewe brother, hapa nilipo naongea na wewe mpaka vinywele vinanisimuka hivi.
Iko hivi, kitu ambacho uelewi, katiba inatutaka kuandamana, ndio tumetoa taarifa. Kitu kingine ambacho ufahamu Peace, maandamano ya Oktoba 29 tulitoa taarifa mpaka barua tulituma, tumetimiza katiba. Lakini Peace, nikwambie, ushaikuonaga Tanzania watu wanaruhusiwa kufanya maandamano? Okay, hata chama vyama vya siasa, mimi siko chama chochote. Ulishaonaga watu wanaruhusiwa kufanya maandamano? Nini ambacho kinatokea? Tutarudi pale pale. Kwa nini hasira za wananchi zinawaka? Kwa sababu hawajibii maswali yao, lakini wameminywa kuongea, hawezi kuongea. Sisi uelewi kwamba Tanzania sasa hivi watu hawaruhusiwi kuongea.
Yaani mimi
Wewe sio kana kwamba uelewi, unaelewa.
brother, mimi naelewa, lakini mimi sitaki kuamini kwamba sisi resolution ya mwisho ya matatizo yetu tumeamua tuharibu nchi.
Uelewi.
Yaani sitaki kuamini na wala sitaki kukubaliana na mtu anayeniambia kwamba resolution ya mwisho tuharibu nchi tukose wote. Yaani hicho mimi sikubaliani nacho.
Hata mimi sikubaliani nacho kaka. Tunarudi pale pale.
Yaani huwezi kukaa chini ukaniambia.
Kwa nini sio?
Ndio maana that's why I chose my side, kuwa na watu ambao wanajaribu kukemea vitu kwa mdomo, sio kuingia kwenda kupiga piga vitu mawe. That's why I chose this side, kwamba siwezi kwenda kuvunja vitu hivi ambavyo tumevihangaikia muda mrefu.
Okay.
Tumeenda kudhalilika, tukaomba misaada, tukajishusha, we went begging.
Okay, nisikilize.
Tunaomba tunaomba misaada tufanye haya maendeleo, then tunakuja tu tunavipoteza over one night.
Nisikilize. Nisikilize nani Pisi. Pisi, Pisi. Si, Pisi speaking of kuomba misaada. By the way, hatukupaswa kuwa wananchi ombaomba. Tutarudi pale pale kwenye misingi. Kwa nini rasilimali ambayo tuko nazo hatusaidii? Kwa nini watu wanalalamika? Kwa sababu msingi ni kwamba vitu ambavyo tuko navyo havitusaidii, wananufaika watu wengine. Speaking of kuomba misaada, bro, hata kupelekwa kuomba misaada kuwa ombaomba, waliosababisha ni viongozi.
Ndio.
Hatukupaswa sisi kuwa ombaomba, sisi tulipaswa kuwa ni kati ya kanchi ambayo inasaidia watu na sio kusaidiwa kila wakati. Lakini ukiingia kwenye list unagundua kwamba Tanzania sisi ndo tunapata misaada mingi sana. Kuna nani, ni moja ya nchi ambayo iko kwenye list ya watu ambao wanasaidiwa sana. Kwa nini tusaidiwe sana wakati tuna kila kitu? Tarudi kwenye nani, kwenye swala letu pale pale, please, usijiondoe ufahamu. Iko hivi, hakuna ambaye mimi nitakuwa mwenda wazimu kumwambia mtu aende akachome shule ambayo najua kabisa na mwanangu anasoma pale, nitakuwa mwenda wazimu, unanielewa? Lakini lazima nijiulize kwa nini amechoma, kwa nini amechoma? Lazima nijiulize, kwa sababu tukikurupuka tukaja tukaingia kwenye ushabiki, tutakuja kuibukia mahali ambapo ni watu ambao hawana fact, hawana fact, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tunawauliza kwa nini mnadhani tunaingia kwenye maandamano, au kwa nini unadhani watu hasira zimewapanda mpaka wanaamua kuchoma vitu? Sikiliza, vitu ambavyo vinachomwa ni kodi ya mwananchi, ambayo kodi ya mwananchi yenyewe haimsaidii mwananchi. Sijui unanisikia Pisi? Imagine mtu anafanya biashara, analipwa, anatozwa kodi, anatozwa over kodi, lakini anaishia kupata hasara tu. Sijui unanisikia? Afu uniambie kwamba afu na hizo hela ambazo anazilipia hazisaidii kitu chochote. Unaona tu watu wanashine, unaona tu watu huko viongozi ndio wenyewe ndio wanafanya hichi na hichi, lakini maisha ya wananchi yako duni, ajira zenyewe ni duni, ni duni. Sisi unajua kabisa sasa hivi tuko na msongo wa shamba mpaka level kwa elimu, lakini unajua tatizo au crisis ambayo tuko nayo sasa hivi Tanzania ni sehemu ya ajira. Okay, tutajiajiri wote. Nimeganda?
Hapo umesemaje?
Nafikiri nilikuwa nimeganda. Brother Sama, karibu ndugu yangu.
Ulikuwa unasema tatizo ni ajira, alafu ukasemaje?
Pisi.
Unanipa nafasi kidogo?
Karibu kaka. Makabayo, karibu.
Nimepanda tu nimuulize Pisi kwamba anafahamu Rostam Aziz amenunua kampuni ya gesi ile ya Okra Energy kwa dola 10 kwa shilingi 26,000. Sasa imagine, kwa nini wananchi wasipate hasira kwa kitu kama hicho? Dola 10, unajua dola 10.
Constable Kenya,